Bado tuko Elegance Hall hapo alipo inapofanyika ibada ya Diakonia Gospel Team, na hapa niko na mtumishi wa Mungu mwingine ambaye siku hii ya leo ameweza kwenda kufika na kupokea hizi baraka za Bwana pamoja na Diakonia Gospel Team. Shalom.
Shalom, shalom.
Unajisikiaje siku hii ya leo?
Najisikia vizuri kabisa.
Kipindi hiki cha baridi, watu wenye miili mikubwa ndio watu ambao mna enjoy sana hiki kipindi.
Yes, ni kweli.
Okay?
Yeah.
Unajisikiaje kuwa hapa siku hii ya leo?
Kwa kweli nasikia vizuri sana na naona kuna uwepo wa Mungu mkubwa sana mahali hapa.
Okay.
Yes.
Sare hizi ni mambo wamevaa wana CVC. Wana CVC wiki iliyopita na wenyewe mlikuwa mna live recording bila shaka.
Yeah, tulikuwa na live recording.
Okay.
Yeah.
Iliendaje bila shaka?
Ilienda vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu kilienda vizuri kabisa. Yes.
Yes. Mnajisikiaje kualikwa kama kikundi kwa watumishi wa Mungu kama hawa Diakonia Gospel Team, ukizingatia ni season 2 na bado wanafanya vizuri?
Kwa upande wetu kwa kweli tunajisikia vizuri tunapopata nafasi kama hizi kuja kufanya live recording kama hii wanaofanya wenzetu. Tunaona kwamba wametuamini na kwamba tunaweza kufanya kitu pia pamoja nao.
Okay.
Yes.
Mmeshirikishwa kwenye wimbo wowote labda?
Hapana, hatujashirikishwa.
Ilikuwa kama uhudumu tu.
Yes.
Yes. Nimeomba pia wewe ni solo mama. Kidogo tupe ule wimbo ambao ulisolo kwenye live recording. Mic yako hii hapa.
Kwenye hii live recording ambayo imepita ya kwetu.
Yeah.
Okay. Nitaenda kuimba wimbo ambao unajulikana sana, ni maarufu, ni Usiku wa Manane. Usiku wa manane, usiku mtulivu, anavyotumia kuleta amani, kuzama kwa maombi ukimwita, ukitafuta uso wake Bwana, utaiona mbingu iko wazi, uwepo wake Bwana umejaa. Inatosha.
Kwa hiyo hapo sisi tunakuwa tunaingia usiku wa manane au ndio?
Yeah. Usiku wa manane una mambo mengi, una mambo ya magonjwa, lakini kuna usiku wa manane unaweza ukamtafuta Mungu na ukapata majibu ya maswali yako katika usiku wa manane.
Pengine wewe ndio hiki kile kipande cha usiku wa manane ulikisolo wewe.
Yeah, nilikisoma.
Wewe ndio ulisolo kile kipande cha usiku wa manane.
Yeah, tuko watatu. Wa kwanza walianza, alafu nikafuatia mimi, alafu na mwingine akaja kumalizia ambaye ni watatu.
How does it feel unashangaa umesolo wimbo kama ule alafu wimbo unakuwa umetembea mileage kubwa zaidi kuliko labda ulivyotegemea na nini?
Kwa kweli unapoona kitu umefanya alafu ukapata kibali mbele za Mungu, ni kweli kwamba utajisikia vizuri. Kwa hiyo mimi nazidi tu kunyenyekea ili Mungu aendelee kuinuliwa na ili sifa zote na hizo nyimbo ziendelee kupaa na kusambaa pande zote za dunia.
Okay. Kutokana na kile kipande ambacho labda ulisolo, hawakutokea wasanii na waimbaji mbalimbali kutaka kukufeaturing kwenye nyimbo zao, ama wewe mwenyewe kupata ile tamaa ya kuamua kusimama kama solo artist baada ya kuona ule wimbo umepokelewa vizuri?
Inawezekana akitokea mtu kwamba anataka kufanya hivyo, kama ana uwezo wa kufanya, ni kwa sababu tunamtukuza Mungu. Kwa hiyo hakuna ya kusema kwamba umbanie mtu kwamba asifanye. Inapotokea mtu anataka kufanya, tunaweza tukafanya. Yes.
Okay. Kushukuru sana kwa muda wako, Mungu akubariki sana.
Amen. Barikiwa pia.
Asante sana. Barikiwa sana baba.